Jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala hakuna katika wana wa Israeli akuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita katikati ya nchi ya milima na milima ya Ibrahimu, akipita katikati ya nchi ya Salisa, lakini hakuwaona. Kisha akapita katikati ya nchi ya Salimu, wala huko hakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Wakati ule mfalme Sauli baba yake alikuwa na punda, na punda wa Sauli wakapotea, punda wa baba yake Sauli wakapotea. Na walipopotea, baba yake Sauli anaitwa Kishi akamwambia Sauli, tafuta mfanyikazi mukaende mukawatafute wale punda waliopotea. Sauli akaondoka nyumbani kwao, akaenda milima ya Ibrahimu, akaenda katika mabonde yote akitafuta wale punda waliopotea. Biblia inatuambia ya kwamba wakatembea kila mahali wakatafuta punda waliopotea, lakini hawakuwaona. Walipowakosa wale punda, wakarudi nyumbani. Na waliporudi nyumbani, Biblia inasema ya kwamba wakafika nyumbani, wakaambiwa wale punda mliokuwa mkiwatafuta wamezaa chilete. Biblia inatuambia ya kwamba wakafurahia, wakawa na sherehe kwa sababu wale punda waliokuwa wamepotea wamezaa rudi nyumbani. Mpendo, kuna kitu ambacho umetafuta muda mrefu, kama vile Obadia na Ahabu walimtafuta Eliya miaka 3.5, wakamutafuta Eliya wakati mvua ilikosekana katika nchi ya Israeli, wakamutafuta Eliya. Walipomtafuta mpaka ikafika wakati wakachoka. Walipochoka ndio sasa Eliya akajilete, Eliya akajilete. Kuna kitu ambacho umetafuta maishani mwako, lakini hujakipata, hujakutana nacho. Nimetumwa nikuambie kuna kitu umetafuta, lakini siku ya leo nimepewa habari njema nikutangazia ya kwamba kuna kitu ambao kinaenda kujilete katika maisha yako. Kuna punda aliyekuwa amepotea anaenda kuonekana. Kuna Eliya wa kwako alikuwa amepotea, lakini anaenda kujilete.
Amen.
Wapendwa, kuna ndoa za watu zilikuwa zimepotea, lakini zinaenda kujilete. Kuna pesa za watu zilikuwa zimepotea, lakini zinaenda kujilete.
Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Kuna mume wa mtu aliyekuwa amepotea, lakini anaenda kujilete. Kuna mke wa mtu alikuwa amepotea, lakini anaenda kujilete.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Kuna feva ilikuwa imepotea katika maisha ya mtu, lakini hiyo feva inaenda kujilete.
Amen. Oh yes. Yes.
Kuna kazi za watu zilikuwa zimepotea, hazionekane.
Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Obadia wakamtafuta Eliya miaka 3.5 hawakumuona, lakini Eliya anatokea, anajilete.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna muujiza wa mtu unaenda kujilete.
Yes. Amen.
Mchana wa leo, maadui wako waliokubandika majina, wapende wasipende, siku ya leo tunaingia ulimwengu wa kiroho, tunaingia ulimwengu wa kiroho, tunaenda kuangusha wale wafalme
Yes. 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 Hey. Yes. Amen. Yes. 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 Kwa jina la
Mstari wake wa 12, mfalme wa Uajemi akasimama juu ya anga, akakamata anga ya Danieli, akafunga Danieli asipate breakthrough.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Oh yes. Yes.
Lakini siku ya leo Mungu anatuma malaika Mikaeli.
Amen.
Mikaeli akatumanishwa, akamubomoa mfalme wa Uajemi, akaachilia anga ya Danieli.
Oh yes. Oh yes. Oh Jesus.
Siku ya leo Mungu anatumanisha Mikaeli akabomoe maadui wako, akawabomoe waliosimama njia yako, wakazuilia maendeleo yako, waliofunga maisha yako.
Amen. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Danieli akalimulilia Bwana, nawe umekuja hapa kumulilia Bwana.
Amen. Yes. Oh yes.
Bwana atatumanisha, Mikaeli atakutetea, atawaondoa maadui waliokamata anga yako, waliokamata biashara zako, waliokamata uchumi wako.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Leo wana nafasi, leo wana nafasi.
Amen.
Bwana anaenda kuwasusa.
Oh yes.
Mpigie Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Mpigie Bwana makofi mengi mengi, makofi ambayo anastahili kama mfalme Mungu, kama mfalme wa mafalme, kwa sababu yeye ako na nguvu, ako na uwezo ya kuokoa maisha ya wanadamu.
Amen. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Amen.
Mpendwa, siku ya leo umekuwa ukidaiwa, umekuwa ukihangaika. Siku ya leo kuna mambo mapya yatatokea katika maisha yako.
Amen.
Kuna watu wamelia, wakihangaika, wakilia, wakitaka watoto. Siku ya leo mfalme wa Uajemi lazima aachilie anga yako, lazima aachilie anga yako.
Oh yes. Yes.
Haijalishi ni muda gani umetafuta.
Uh-huh.
Sauli akatafuta punda wa baba yake kwa masiku 3, lakini Obadia na mfalme Ahabu wakatafuta kwa miaka 3.5.
Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Oh yes. Oh Jesus.
Lakini ilipofika walikuwa wanajilete ile majira ambayo utarajii, ndiyo majira ya Bwana, ndiyo majira Bwana anajidirisha, ndiyo majira Bwana na kuconnect na muujiza wako ndani ya mwezi wa Power, Dominion and Prosperity.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Lazima watu waone kipawa cha Mungu, lazima watu waunganishwe na nguvu mpya ambayo itawanyanyua, itawapokonya kutoka kwa mikono ya maadui wao.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi mengi. Mshangilie Yesu wa Nazareti. Mshangilie Bwana Yesu wa Nazareti.
Oh yes.
Bwana akanituma akanipa maono makubwa ya kwamba kuna watu katika mkutano huu wakizika vitu vimekataa, wamezika vitu vimekataa, kazi wametafuta hawaoni, lakini siku ya leo mimi ninajua walichokifanya katika maisha yako. Ninajua walichokifanya katika maisha yako. Walikuzuilia mahali kama vile Petero alivyozuiliwa, pesa zake zikawa ndani ya samaki. Wewe jiulize, Petero akiwa mtoni na ametoka mtoni, mbona anatumwa mahali pale mtoni, mahali alikuwa akiishi mara ya kwanza? Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Iwe ni kule ulizaliwa ndio umekaa sana, ndio wakakamata anga yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo ninawanyang'anya Wakisii na wanyang'anya, Waluhya na wanyang'anya, Wakamba na wanyang'anya, ile nyota yako waliokamata leo na wapokonya, iwe mahali popote wameiweka, ninawanyang'anya.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh yes. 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 Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Ninatuma malaika Mikaeli akatembee kila mahali, kila eneo, kila anga, kwa sababu Mungu ndiye alinipa anga.
Yeah. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Sote tunatembea anga za juu, anga za chini, tunatembea.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Simama juu, simama juu, tunatembea anga zote, tunatembea, iwe mashambani tunatembea, iwe mjini tunatembea, kwa sababu kuna malaika, kuna Roho wa Mungu anatembea, tunatembea anga zile zote, tuende kuvunja kila nguvu na maagano waliofanya juu ya maisha yako, waliofanya kinyume na maisha yako.
Hallelujah. Oh yes. Yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes. Hallelujah. Amen.
Tunaenda maombi ya vita kwa sababu tunataka kuwasusa wafalme wa Uajemi waliokamata anga yako. Tunaenda kuwasusa hao wafalme wa Uajemi. Uajemi anaweza kuwa mganga, anaweza kuwa mrogi wa kwako, anaweza kuwa mchawi wa kwako. Na sasa kuna kibali kinatembea kukusaidia wewe. Kuna upako unatembea kukusaidia wewe. Unapoingia kwa hili kanisa, ili kanisa unaingia ili ufungue maeneo ya kwako, ufungue familia ya kwako, ufungue maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Tunaanza kuomba.
Oh, yes.
Nataka watu waseme fire.
Hallelujah.
Mara ya kwanza fire, mara ya pili fire. Baba fire, ninakuomba fire, malaika fire, Mikaeli fire, akatembee fire kila mahali, kila maeneo fire, walifungiwa fire, hawa watu fire, naomba wanadamu fire, waliowafunga fire, kuanzia kila mahali fire, waliowafungia fire, ninatuma moto fire, ninatuma moto iwe kwa manyumba fire, iwe baharini fire, kwa mito fire, duniani makaburini, mahali popote waliofungia kuanzia sasa, natuma moto, natuma moto, moto, natuma moto, natuma moto, unachoma kila anga zilizokamatwa na maadui. Sasa hivi kinashika moto, kinashika moto, kinashika moto, anga za Wakisii, anga za Waluhya, anga za Wakamba, anga za Wajaluo, tunatuma moto Kikuyuni, Kikuyuni, tunatuma moto kila mahali, moto, tunatuma moto, moto unachoma, moto unachoma nyoka za watu, majini ya watu, tunaichoma, tunachoma majini ya watu, uchawi ya watu, tunaharibu, tunaharibu kila madhabahu, kila maagano waliofanya, tunaharibu hiyo madhabahu ya umasikini, vifungo ya ufukara, ya umasikini, ya magonjwa, tunaharibu hiyo vifungo, tunaviondoa, tunaviondoa chochote waliibiwa siku ya leo, tunakirejeza, tunarejeza ndoa za watu, tunarejeza kazi za watu, pesa za watu, tunarejeza. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
In Jesus' name.
Piga Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ketini kidogo.
Hallelujah.
Keti. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Niko na mafuta, nataka kusaidia watu. Haleluya.
Amen.
Kule kwingine ninapopita ninasaidia watu. Haleluya.
Amen.
Na hapa nataka nisaidie watu. Haleluya.
Amen.
Nataka nisaidie watu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari wasaidiwe?
Oh yes.
Kuna watu hawako tayari. Haleluya.
Amen.
Ninataka nisaidie watu. Haleluya.
Amen.
Na ninasaidia free kwa sababu nyinyi ni wana star. Haleluya.
Amen.
Ukija kwa ofisi yangu huwezi saidiwa free. Haleluya.
Amen.
Ninakuambia ukweli. Na hiyo ndio ukweli wa maneno. Wale wamekuja wanajua. Ninasaidia free fiction. Haleluya.
Amen.
Sasa na nawaambia kwamba hapa leo nimekuja kusaidia watu free. Yaani hata hiyo mafuta zimenunuliwa kwa duka. Inatoka shilingi 240. Kuna wale wanataka kunirudishia hiyo pesa. Haleluya. Songeza hii meza hivi. Kama kuna mtu anataka kujiunganisha, uconnect sasa hivi, ache hapa, tunataka kubariki. Lakini ukija hapa, hakikisha ya kwamba uko na maneno unaniambia yale unataka Mungu akufanyie. Haleluya. Ukija hapa, ninapeana muda, yule anakuwa anacheza keyboard bila kuimba. Keyboard icheze vizuri, tembee hewani vizuri.
Akija mtu mmoja mmoja, hata hawa watoto tutawapaka haya mafuta ili wapate afya, wapate protection mahali watakuwa na nyota zao za masomo ziweze funguliwa. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unatafuta kazi, kama ulikuwa unaona ndoa yako kuna visirani, kama unafanya kazi, kwanza nitaanza na watu wanaofanya biashara. Kama wewe ni mtu wa biashara, utakuja mmoja mmoja. Nimeanza na laini hii. Unakuja unaniambia kitu kile unachotaka. Wewe endelea kuimba muziki hapo vizuri. Sasa nimeenda huduma ingine. Haleluya.
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Wafanyi biashara wache hapa, iwe wa bodaboda, iwe wa kibanda, kujeni hapa. Kisha tutakuja watu wameajiriwa wanaofanya kazi,
Amen.
na wengine watafuata hivi. Kama unajua unafanya biashara, niletee kiti moja hapo.